Ah, mjumbe wangu ajifungia ndani kama hivyo.
Ah, si unajua tena hii asubuhi ndo najiandaa hapa tena, nataka nitoke niende kwenye majukumu ya kiserikali tena.
Naona.
Karibu.
Ah, asante. Lakini sasa mjumbe, kwa kuwa umesema unatoka nisikucheleweshe sana.
Naam. Sawa.
Unajua eh? Mimi kuna jambo nilikuja kukwambia ndugu yangu. Kuna jambo lenyewe.
Jambo gani tena? Haya ya kawaida au kuna jipya?
Haya kawaida, lakini tunaangalia na jinsi ya kusema.
Haya, niambie. Sawa.
Unajua tena. Hili swala la kwamba kila mtu anayeingia hapa anapotea. Wewe hili swala unalifikiria vipi?
Hili swala kweli, lakini kama unavyojua sisi ni watu wa serikali.
Ndio.
Na serikali siku zote haiamini mambo ya kishirikina.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa eh? Na haya masuala mpaka sasa hivi watu ambao wanahusika na haya masuala tayari nimeshawafahamu.
Ndio.
Ni huyu mzee Chepe.
Chendu. Chendu na Kibuyu.
Mzee Chendu, huyu mzee Chendu na Kibuyu.
Ila usiseme kama mimi nimesema.
Ah, hilo najua.
Oh.
Nyinyi ni wananchi wangu ambao mnaletea mimi taarifa. Kwa hiyo nadhani kama nilivyokueleza, serikali haiamini hili swala.
Ndio.
Sijui umenielewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa huu mtaa hapa ambao wananchi wangu wamenichagua.
Ndio.
Sijui umenielewa eh?
Eh.
Ehe, kwa hiyo mimi nitafanya juu chini, nitalivalia njuga mimi mwenyewe. Na achana na mambo ya kiserikali.
Ndio.
Kwa sababu hili halipo kiserikali.
Eh, alipo kabisa.
Ila nyinyi kama wananchi wangu lazima niwasimamie mbele na nyuma.
Ndio.
Sana sana nyuma nikazie ili niangalie wananchi wangu wanaendaje.
Ah. Nyuma nyuma usikazie sana.
Sijui umenielewa?
Likazie hapa hapa kwenye watu kupotea hapa.
Basi haina shida.
Eh.
Nadhani umekuja wakati mzuri na mimi ndio nilikuwa natoka naenda kwenye majukumu yangu ya kiserikali.
Sana.
Kwa hiyo nadhani tuongozane, lakini hili swala mimi nitahakikisha nalivalia njuga vizuri.
Tuongozane. Eh. Yeah. Unajua hili swala ukilifanyia vizuri hivi, yani mimi kwenye uchaguzi nakuwa kama chawa wako na kupamba pamba, yani kila mtu.
Sawa. Yaani mimi nina chawa wengi sana kijana wangu.
Mimi nitakuwa namba moja. Na kitambi na mimi nitatengeneza cha hivi kile.
Usijali. Yaani wewe uanze namba 0.
Karibu mgeni. Chendu, kwa nini kila mgeni anaingia hapa unamwahi wewe? Sasa mgeni yoyote ataingia hapa, huyo ni wa kwangu mimi.
Mimi hakuna mgeni yoyote ambaye namuwahi mimi, isipokuwa ni uzembe wako. Kitu kilichokuwepo, yoyote atakayeingia kwenye hiki kijiji, basi yoyote kati ya sisi atakayemwahi ndo wa kwake, lakini si kusema kwamba nawachukua mimi.
Kwa hiyo unashindana na mimi?
Sina haja ya kushindana na wewe, nafanya kile ambacho kinasema.
Sawa.
Ndugu zangu, nimewaita hapa, kuna mambo yananichanganya. Kila nikikaa nikifikiri na nikiangalia harakati zinazoenda sasa hivi hapa mtaani, huyu Chendo na Kibuyu wananivuruga ubongo, hususani wewe dadangu. Mara huyu hapo namuona chenga chenga, sijui ndo shatibua dishi. Haki ya Mungu zina kuaje hapo? Je, mmenipata? Kitu nachoita hapa, mpunguze sasa hivi habari za kuzurura zurura. Kuna wengine mnaruka kitambaa cheupe, mara mnaruka sijui mpo Mwasonga, mara mnajikuta sijui mpo bichi gani. Wewe naongea na wewe dada yangu wewe. Umeona? Sio unapokuja kuja unashushwa shushwa na magari hapa, watu wanapenda, hawapendi, hawajui rangi, hawajui ulivyo mwenyewe. Lakini kutokana kwamba chuki moyoni huko unaona shushwa na magari, unaona sisi kama tunakula vidali huko ndani, kumbe dagaa kauzu. Basi nimewaita hapa nije niwaeleze maswala ya kuzurura zurura ovyo siyapendi. Umeona? Hali ishabadilika. Hawa wazee sasa hivi wana moto. Yaani wanaanza kuonyesha uchawi hadharani. Mmenielewa? Chenga.
Sasa kaka, unavyoacha mambo yetu na kuongea kuhusu mambo ya sijui Chendu, sijui Kibuyu, Wao mambo yao ya kwao na si mambo yetu ya kwetu. Maana unadi unaingizia kuhusu mambo yangu sijui vidimbwi, sijui kuhusu mademu. Kisa mimi napenda mademu ndio tena umeamua kuingizia. Naona kama unanisema.
Hapo hapo kaka. Yaani mimi nachokiona kaka, hatuna haja ya kujadili mambo ya kibuyu wala kivuli wala nani. Cha msingi tu bora tungekaa tukajadili mambo yetu ya kifamilia kuliko kupoteza muda tunakaa tunajadili watu ambao hawatusaidii kitu chochote. Wao na uchawi wao, tuachie na uchawi wao. Wao tukae tujadili tufanye mambo yetu.
Lakini mimi kaka yenu mimi ndo nimeanza kuona jua. Mimi sio kama namjadili, nimewastua ama nimewakumbusha. Sawa, haya kwenda lina maana lakini ina maana. Ila nilikuwa nataka nisahau. Hapo hapo nilikuwa nataka nisahau hapo hapo. Usinichanganye hapo hapo. Hizo nguo nimesahau. Mimi sizipendi bwana. Ukiona mimi vaa nguo zenye heshima, nguo zenye ustara. Nguo gani hizo unavaa? Ushatoka kidimbwi unavaa hizo hizo. Nguo gani hizo?
Sasa kwani kaka hizi nguo zina ubaya gani? Zina ubaya gani?
Mimi nimejua tu kuhusu hiki kikao kinavyoenda. Mwisho kwanza kama hivyo kusemwa huyu kuhusu nguo, huyu kuhusu nini, hamna cha kumuongelea nani wala nani. Yaani hapo tu, yani tumeacha kuongea vitu vya msingi na tukoshagana kwa sababu ushasema. Sawa sawa. Mimi naondoka. Mambo yenu mimi.
Haya.
Bwana kaka, mimi naondoka zangu.
Sawa.
Tasha, samahani kwa usumbufu. Najua nimepoteza muda wako mwingi sana kusimamisha. Tasha, mimi na ombi moja tu kutoka kwako. Sina haja kuzunguka sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke ambaye ninapokuona katika macho yangu moyo wangu unafarijika. Sio mara kwanza, sio mara pili kukuona katika macho yangu. Nimekuwa nakufuatilia sana tabia yako, mwenendo wako. Wewe unafaa kuwa kabisa mke wangu. Nakuomba Tasha. Nakupenda. Sihitaji nizunguke sana. Nitakuwa napoteza maana. Nakuomba Tasha.
Mimi mwenzako naogopa kuchezewa.
No, usiwe hivyo. Sina haja kukuchezea. Na nimekufuatilia sio mara moja, sio mara mbili.
Basi sawa, kama ni hivyo njoo nyumbani. Alafu mambo mengine yafuate.
Haina shida. Sawa. Mimi nitakuja nyumbani kwako. Asante.
Poa. Angalia nitakuzima.
Vipi brother?
Oh, nitakuua ujue. Wewe sister. Pepea kwanza hapa nachia na ustaarabu wangu nifanye ustaarabu wangu.
Brother.
Wewe tulia. Hebu nyanyuka kwanza, nyanyuka.
Mimi niko napiga na story tu yule mimi.
Oa, sikiliza. Yule sister yangu yule anasoma, hebu vua shati.
Basi navua.
Vua shati hili. Unaita usharobaro na mambo mazuri. Hebu acha hivyo viatu nitakukanyagia kwanza ujue, hebu lete na cheni.
Nachota viatu.
Hapo sikiliza. Yule dadangu mimi uelewe, anasoma, unajua gharama za kusoma. Sio wako. Alafu mfune tena.
Sema poa tu, kama dadako na mwenyewe fresh tu.
Wewe, unaniletea mimi.
Naitwa Chumvi Nyingi Kisofa. Babu yangu ndo akashiba. Mjomba wangu anaitwa Chendu. Sasa kaniambia kwamba huku ndo anapoishi, natakiwa nifike nyumbani kwake. Sasa nampigia simu hapatikani. Mjomba wangu Chendu. Mjomba wangu yaani pale mama yangu mzazi na Ngemba, tumbo moja anatoka yeye anapata mama yangu mzazi. Asante sana wewe. Mungu akubariki sana kaka cha Mungu.